Yes, bwana, inakuwaje kama kawa kama dawa. Ladies and gentlemen and brothers and sisters, karibu sana kwenye ulimwengu wa michezo, tuweze kujadili kile ambacho kinaendelea kwenye rubaa mbalimbali za kimichezo, na kubwa zaidi ambalo linajadiliwa hii leo ni mchezo wa kombe wa ligi ya mabingwa barani Afrika, ambapo mnyama Simba yupo dimbani muda huu akipepetana dhidi ya Stade Malien ugenini pale nchini Mali, sehemu ambayo moja kati ya soka linaendelea kupigwa kwa ukubwa kwelikweli kwenye kuhakikisha pia na wao pia wanaendelea kujing'atua kwenye kile ambacho wamekutana nacho msimu huu. Mchezo wa kwanza ambao ulichezwa katika dimba la Benjamin William Mkapa dhidi ya Petro Atletico de Luanda, mnyama Simba alikubali kichapo cha bao 1-0, na leo kwenye mchezo wa pili ugenini tayari amekwisha kuruhusu mabao 2-0 katika kipindi hiki cha kwanza, mnyama akiwa anaonekana kabisa ametepeta, hana la kufanya, hana cha kujeukia, hana cha kuweza kuamua mpaka dakika hizi ambazo ameruhusu mabao 2-0. Nikaona mimi ni nani niache kupita na kutazama kile ambacho kimeweza kuandikwa na wachambuzi wa michezo, lakini pia nikukumbushe kile ambacho kimeweza kusemwa na Ali Shaban Kamwe ambaye ni afisa habari na mawasiliano wa Simba wa Yanga. Leo afisa habari na mawasiliano wa Yanga ambaye alipotua tu katika uwanja wa Julius Kambarage Nyerere pale airport amesema kipindi cha kwanza pekee kitampa furaha ya kutosha, kama vile alitabiri kile ambacho kitaenda kutokea hii leo. Tayari mnyama amekwisha kulazwa kwa mabao 2-0 katika dakika 45 za kipindi cha kwanza. So nipite na kile ambacho ameweza kukiandika Hans Rafael katika uchambuzi wake wa dakika 45 za kipindi cha kwanza. Ameandika hivi: ndani ya muda mfupi ameivuruga sana Simba. Ni wazi ameshindwa kujua sifa na nafasi sahihi za wachezaji wake. Mechi iliyopita Ahoua katumika kama namba 6, leo Neo Maema anacheza kama defensive midfielder, position sio ya kwake, anapoteza mipira hovyo, yupo sloppy na bado yupo uwanjani. Pantev bado ananipa wasiwasi. Hizi ni dakika 45 za kipindi cha kwanza, tayari kocha Pantev ameanza kutupiwa lawama. Huyo ni mchambuzi wa kwanza, lakini mchambuzi mwingine ambaye ameweza kuandika kitu ameandika, sometimes unapokosa nafasi rahisi inakuondolea confidence kadiri mechi inavyoendelea. Kina wakuta Simba ile nafasi ya sekunde ya 34 ambayo alikosa mtu mzima Jean Charles Ahoua baada ya Mpanzu kuweza kupiga mua na kugonganisha Besela, basi ndio nafasi ambayo imekuwa shughuli kweli kweli. Pantev once again anaonyesha uzoefu hana, timu inakosa nidhamu ya kiulinzi kuanzia lineup mpaka mpango kazi. Huo ni uchambuzi mtu mwingine ambaye ameweza kuandika. Kwa upande wa mchambuzi Jemedar Said Kazumari Bint ameweza kuandika waraka fulani hivi mzito kwamba Simba bado kama wapo kwenye ule mkutano ambao ulikuwa unaendelea leo. Ameandika hivi: naona Simba Sports Club bado wako mkutanoni Diamond Jubilee, wakimaliza mkutano mpaka kuja kiwanjani mechi itakuwa ishaisha na wamekula dala 5 kama mabeki wanakaba namna hii. Dakika 45 za kipindi cha kwanza ndo hizo zimeweza kuamua maoni mbalimbali ambayo yameweza kutafsiriwa hivyo. Tusubiri tuone kipindi cha pili itakuwaje. Singida na Stellenbosch bado ni 0-0. Ligi ya mabingwa Saint leo Lupopo wao pia wako sare ya 1-1 dhidi ya Al Hilal, mchezo ambao upo umemalizika. Tuendelee kusubiria tuone ni kitu gani ambacho kitaendelea katika kipindi cha pili. Mnyama Simba ataendelea kutepeta kwa namna ambavyo ametepeta sasa hivi au ataweza kurejesha kile ambacho kimeweza kutokea katika kipindi cha kwanza? Tusubiri tuone.